Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Mambo TV. Ni chungu sana, ni chungu sana. Kwa nini ni chungu sana? Kwa sababu unapata mtu na akili zake na umri yake anatuma majangili aende avamie mtoto ya mwenzake, na yeye pia kuna mtoto, na yeye pia ni baba, na yeye pia ni mama. Halafu wale majangili pia, hao wengine pia ni mababa, hao wengine pia ni watoto wenyewe, hao wengine pia kuna masista. Je, tuweke pande zote mbili. Nyinyi mmefanya hizi vitu, ukifanyiwa hivyo watoto wenyu unasikiaje? Au madada zetu, madada zenyu, au mama zenyu, au ndugu zenyu, au marafiki zenyu, utafeel aje? Majangili, nyinyi utafeel aje? Halafu acha turudi tena kwa wale mtu amewatuma, yeye pia mtoto wake afanyiwe hivi, mama yake afanyiwe hivi, yeye mwenyewe afanyiwe hivi, bibi yake afanyiwe hivi, atasikiaje? Atasikiaje? Atafurahia? Atapenda? Atashukuru? Atasherehekea? So what go around always come around. It's so painful, so painful. Na hao pia siku yao iko karibuni, watajua hawajui. So nakuwekea voice ya maladies ambayo wamekubali kutoa maoni yao, nitumie niwawekee, kwa sababu sita ni maladies ambao wamekubali. Wale ambayo hawajakubali siweki, hata sina na haja kuweka voicemail zao, sababu unafanya kitu ambao umeuliza mtu, mtu akaridhika nayo. Si kitu ukishafanya mtu anakuja kukusomea kwa njia ambayo haifai. Haya, so nataka uweke voicemail ya ladies hausikie, kwa sababu hao ndio wanasikia uchungu ya kuzaa, hao ndio wanasikia uchungu ya mwana. Sisi wanaume unajua hatunanga uchungu sana. Sisi wanaume hatunanga uchungu sana kama hizo. Tunaweza fanya vitu, tukishafanya ndio baadaye tunasikia vibaya. So wacha niweke usikie, isikuwe inachukua muda refu sana.
Jei, achana na hii story bwana. Unaona mambo yanakuwa mengi, yule baba kashavurugwa, kashachanganyikiwa, anavyovifanya anavyojua mwenyewe. Umeona mambo yanakuwa mengi, watamuua kijana wa watu bure.
Hakupewa homework. Alifanya?
Kwa kama kile cha Amadi. Umeona watu wanafanya vitu vyao vya ovyo ovyo, baadaye mambo yanakuwa mengi.
Yaani uko unaambia apewa homework.
Mimi tayari nilipoona tayari hayo maneno jana anaongea John, nikajua tayari huyo ni mzee.
Ukipewa homework niambie, sawa?
Ni mzee maybe na huyo bibi yake ndo alipanga hiyo njama. Hawa watu wawili basi ndo wanadili, lakini hao wengine wote washachanganyikiwa hao. Albana lakini hajielewi, yuko ndani ya mitaro huko akijikojolea huko. Kamacha ndio huyo asha move on na maisha yake.
Hizi nani ameandika?
So hao sioni kama wanaweza ku kitu, lakini huyu babake Albanas na huyo mwanamke wake, kwa sababu huyo mwanamke sasa hampendi huyu John.
Ni wewe?
Sijui ni kivipi, sijui ni vipi hiyo ni yake, kwa sababu mimi sijasikia akielezea vizuri kuhusu hapo. Mimi John sijasikia, so siwezi ongea kitu ambacho sikijui, kama ni mamake mzazi ama yeye naye alimwadapt hapo sijui, lakini mamake Albanas na huyo babake Albanas na huyo mwanamke wake, mamake huyo John mlezi, sijui hawa watu wawili ndio wanajua hii story, wanajua vizuri sana hii story, na wanajua vizuri kama tumwangamize kabisa, ataleta kiherehere, acha tumwangamize, kwa sababu anasema ataleta kiherehere, lakini mwisho wa siku kiherehere chake mjue kitamrejelea, kitawarejelea wao kwa nguvu za Mungu kabisa.
Fanya hii kitu nishike.
Haina hajafanya poa jamani. Yaani maisha imewachanganyikia, hata hawajui wafanye nini. Hawafaiti na mambo yao huko ya mabenki, walipe mikopo yao, hawafaiti mashamba yanaenda, hawafaiti na mambo yao. Mda kufaiti na mtu hauawi. Ili upate faida gani? Twende wakaue watu wa benki ili waachilie hiyo shamba isiende. Mda kuua mtu ambaye hana hatia yoyote.
Hata before kwanza hiyo John, before hiyo kitu wa nini wailete live, mimi nilijua tu ule mzee ama mzee hawezi fanya kitu bila ule mama kujua kama kweli ule mama anapenda nani, anapenda huyo kijana. Hawezi fanya kila kitu bila ule mama kujua. Ule mzee umeona amehama kwake, anatafuta wakora, mzee mchafu, mzee muuni. Kwanza nani amesema, John amesema vizuri, walimwambia Achana na familia za watu, siwe malaika. Wakiteseka wateseke, achana na familia za watu. Maana ule mzee ndiye alikuwa anatamka hizo maneno pale kwa ofisi. Umekuja kama malaika ama umekuja kama nani? Mzee mwenyewe ndiye alikuwa anatamka hizo maneno.
Mtoto analala anaweka kitu sauti juu.
Ha? Alipana na Kamacha wapo hapo ndani, hawapo, hata hawana time.
Mtu kiatu
Kamacha kuna time ya kutafuta wakora.
kiatu yako
Ako na time ya kutafuta wakora.
shule
Angekuwa ametafutia Mama Gift na mother in law. Na Kamacha na John hawajatusiana mahali, hawajaguzana mahali. Kamacha yeye ako out. Hiyo kwa hiyo kesi kweli naweza nikatetea Kamacha mimi hata kama sijui ni nini, lakini naweza nikasema hapo kwa Kamacha hayuko na Alpana hayuko. Mzee ndiye mwenye huyu. Ule mzee anakaa tu mbaya na maneno yake yenye anatoa kwa mdomo si mzee mzuri. Kwanza na vile alishikwa na hasira, kwa nini John amekuja kumwanika ule mzee from day one? Hakutaka hata hiyo kesi ya Alpana asikuje kwa hewa, hakutaka. So ule mzee ndio mwenye hiyo kesi kabisa, ndio mwenye hiyo kesi. Ni mzee mjinga mwenye ametoka kwake anaenda kukaa kwenye hata hajulikani pale, hata vitu zenye amenunua haziko kwa jina. Ule ndiye atafukuzwa kama vile Alpana amefukuzwa hivi. Maana kila kitu hataki huyu mwanamke ajulikane, kumaanisha hata vitu zote amenunua hakuna jina lake pale. Kama ingekuwa vitu zote ziko kwa majina yake, angeenda kuauction mashamba yake ya nyumbani, kumaanisha zile zenye amenunua pale hakuna jina lake, angeenda ku auction pale kwenye amepeleka pesa. Mzee mjinga mchafu, allegation. Muone na mambo yake makubwa makubwa huko yenye hayamtoshei na vikoti vyenye sijui vinakaa
Sana sana mimi namuona baba yake Albanas ndio hiyo njama kapanga.
aje. Grace, ujue Kamacha saa hii vile maneno imeenda kombo, Kamacha akichangi kitu, umkumbuke hivyo. Sasa sioni kama Alipana ataweza panga na Kamacha kitu kwa saa hii na papake saa hii, unajua.